Basi katika utaratibu huu, unajua hii dunia nayo pia kubadilisha ni vitu muhimu sana, na kwenye sehemu moja kwenye Ikulu ya Lugha tunazingatia sana kuwajuza watu kuhusu aina mbalimbali za misamiati, na unajua yapo majoho, zipo aina za kanzu, na leo labda pengine nivae kanzu ya kawaida, sio kanzu ya mehemeli. Kanzu ya mehemeli ni kanzu iliyo na vitu ambavyo vinameremeta, lakini kwa sababu hii haina umehemeli wowote, ni kanzu ya mtaani tu. Kwa hivyo kimsingi lakini kanzu na kofia hizi hazipelekani. Sasa kanzu hii inabidi kupigwa na vitu vyake, au sio?
Na tarbushi.
Ah, sio tarbushi bwana, hii ni kitunga, kofia ya kawaida mtaani, au vipi?
Sumba.
Ah, piga kitu kama hiki hivi, alafu naanza kwenda Madina polepole tu. Nimetoka Kenya naingia Makka, alafu kuna kuingia Madina.
Jeddah.
Jeddah. Sio Jeddah bwana, Jeddah. Mpaka ukaze ulimi ulegeze mdomo.
Alafu unajikuta Saudia.
Unakaza meno na kulegeza ulimi. Saudia. Unajua kuna riziki na riziki.
Timam.
Ndio eti unasikia kuna neno tamam.
Timam.
Unaweza ukasema tamam tu, lakini ukilisema tamam linakaa kama vile sasa baadhi, unajua kuna vile unaweza kusema bwana tuko mimi na baadhi ya watu wengine, au unaweza kusema mimi na baadhi ya watu wengine. Kwa hivyo jinsi ambavyo unavyotamka maneno ya Kiswahili, huu ndio uhondo wa Ikulu ya Lugha, na leo tunaanza rasmi hii ngoma. Niko mie hapa na vigogo wenzangu. Ukimwangalia kamanda anayekuja hapa bingwa ametoka India, ndugu yake anaitwaje yule?
Ndo Mehemeli.
Anaitwaje rais wa India anaitwa nani?
Anaitwa
Mohamed nani sijui nani Modi.
Modi.
Si nadhani hata rais ameondoka amekwenda India. Anaitwa nani yule?
Anaitwa nani? Mbona nasahau?
Madi Mudi Sambo. Anaitwa nani?
Modi.
Modi nani?
Modi.
Modi nani? Jina lingine
Acha uangalie.
Narendra Modi.
Narendra Modi.
Ndo yake haya.
Ndo mambo yake haya. Mpaka hapo useme Panjarta machardan.
Lakini yapendeza. Yapendeza lakini.
Wewe unajua machardan ni chandarua eh?
Naam.
Mosquito net.
Naam.
Ndio inaitwa machardan.
Machardan.
Ndio inaitwa machardan.